Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Tunapoelekea kufika katikati ya mwaka huu wa 2024, mwezi huu wa sita, tuna ratiba maalum ya maombi. Na maombi haya tutaongozwa na maandiko kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Tutakuwa na maombi ya kumsihi Mungu atusaidie. Kwa hiyo unahitaji jambo moja, unyenyekevu na kumsihi Mungu asimame kwa niaba yako pale ambapo umeona kuzidiwa ama kushindwa na jambo lolote ambalo limekuwa zito kwako, vita ama maadui wanaokuzunguka. Maandiko yanasema katika kitabu hichi cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari ule wa kwanza, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasesoni Tamari, ndiyo Engedi. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mlango tukitaka twende vizuri, soma huu mlango wa 20 wote, Mambo ya Nyakati wa Pili, na tukaombe namna hii. Kushughulika kwanza na hofu, roho ya hofu. Biblia inasema baada ya Yehoshafati kuambiwa jeshi kubwa linalokuja mbele yake, mstari ule wa 3 anasema Yehoshafati akaogopa, akageuka, akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Wakati ambapo hofu inatanda ni wakati mzuri ambapo unapaswa kuinua nguvu zako na kuinua kile ambacho ni silaha yako. Yehoshafati alijua silaha yake na nguvu zake ni Mungu. Kwa hiyo akamgeukia Mungu, akaanza kuutafuta uso wa Mungu, akaanza kumlilia Mungu wake, akahamasisha na watu walioko nyuma yake kufunga na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ameona nguvu ya adui zake ni kubwa kuliko ya kwake. Wingi wa adui zake ni wengi kuliko majeshi yake. Adui wanatisha, akaamua kumlilia Mungu. Na wewe ningependa ajenda yako ya kwanza iwe ni mgeukie Mungu, ashughulike na hofu inayokukabili. Mwambie Mungu, wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe nguvu zangu, wewe ndiwe msaada wangu, nisaidie, nitetee, nipiganie dhidi ya adui zangu. Hebu shika hilo la kwanza, hebu nenda nalo mbele za Mungu kwa maombi. Mwambie Bwana, simama kinyume cha adui zangu. Mwambie Bwana, simama unitetee katikati ya hofu na mashaka haya. Mwambie Mungu, simama nivushe, kwa akili zangu siwezi, lakini wewe ukiwa upande wangu nayaweza mambo yote. Wewe Mungu uliye mtetezi wa wanyonge, katika unyonge wangu nitetee, nipiganie. Wewe uliye mkimbilio, nakukimbilia wewe, wewe ndio msaada wangu. Wewe ambaye ni faraja kwa waliokosa faraja, na kusii usiniache. Wewe ndiwe mahali pangu pa kujificha, na kimbilia kwako nijifiche kwako. Yehoshafati aligundua na akahamasisha watu na wakamlilia Mungu. Kwa viwango hivyo ambavyo alilia mbele za Mungu, Mungu akampigania na kumsaidia Yehoshafati. Biblia inasema katika mstari wa 4, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Unaona? Maana yake tunapoingia kwenye huu mwezi ni mwaka ambao pengine kama familia mnaweza kukusanyana, kama kanisa kuhamasishana, kama waombaji kuhamasishana, kuitana kwa pamoja, kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu katika shida, kumtafuta Mungu katika nyakati ngumu kanisa zinalopitia, kumtafuta Mungu kwa ajili ya nchi, kumtafuta Mungu kwa ajili ya familia, kuungana kwa pamoja. Yehoshafati aliweza kuhamasisha jamii yake na watu wake, wakalia mbele za Bwana, wakampigia Mungu kelele. Nami ni maombi yangu kwako kwa siku hii ya kwanza, ile roho ya umoja, roho ya kuhamasishana, ile roho ya kuamshana. Aliyelala aamshwe, aliyekata tamaa atiwe nguvu, atiwe moyo. Kwa pamoja watu waitane, vikundi vya maombi viitane, watumishi washirikiane, watiane moyo, kufunga na kuomba, kumsihi Mungu Ingilia kati kila ajenda mbaya ya adui dhidi yetu. Ingilia kati kila mikakati mibaya ya ibilisi dhidi yetu. Ingilia kati kila mipango inayopangwa kinyume chako juu ya maisha yetu. Hebu nenda kwenye maombi, pata neema ya kuomba pamoja nami. Na baada ya hizi dakika chache natumia kwa ajili ya kukuhamasisha uendelee, uendelee, uendelee. Baba Mungu Mwenyezi, kila anayeangalia video hii, neema ya kuamshwa kwa ajili ya kukabili lolote lile ambalo linamshambulia kwa nguvu ya maombi, kama Yehoshafati alivyohamasisha watu wake, na huyu ndugu yangu anayesikiliza akapate watu wawili watatu wa kuwahamasisha. Tuungane pamoja. Huu mwezi wa sita ukawa ni mwezi wa maombi ndani ya makanisa, katika vikundi vya kwaya, katika shule, yoyote yule ambaye yuko shule, yoyote ambaye yuko chuoni, katikati ya taasisi, watu wawili watatu wanaofanya kazi pamoja, ambao wana imani ya pamoja, wahamasishane kumlilia Bwana kwa ajili ya hiyo taasisi, kwa ajili ya usharika, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtaa, kwa ajili ya jumuiya, kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya kitongoji, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu mtakatifu, hakuna mtu anayeweza kukaribia wewe. Yesu ulisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipowezeshwa na Baba. Na Mungu, kila mtu anapenda kuomba na kukaa karibu na wewe. Naomba hii sauti ikawe ni sauti ya kuamsha watu, ikawe ni sauti ya kuhamasisha, ikawe ni sauti ya kuuisha, ikawe ni sauti ya kuachilia nguvu mpya, tumaini jipya, neema mpya ya watu kuamka na kutafuta uso wako kwa bidii, ili ukaonekane na ukalete wokovu katika jina la Yesu. Hebu tuende na maombi hayo, endelea kuomba. Roho ya uamsho ipite, itembee. Watu ambao wamejikwaa wakaamke tena, watu walioanguka katika dhambi. Maandiko yanasema katika Mika mstari wa 7 na mlango wa 7 mstari wa 7 na kuendelea, niangukapo mimi nitasimama tena. Neema ya kuinuka ikutembelee wewe mahali ambapo upo, ikuinue tena, ikuamshe tena katika jina la Yesu. Na hofu zikaondoke kwako, na mashaka yakaondoke kwako, na hali ya kukata tamaa iondolewe kwako katika jina la Yesu. Nguvu mpya ziambatane na wewe, neema mpya ya Kristo Yesu ya kupiga hatua tena. Maandiko yanasema ya kwamba wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Mungu akupe nguvu mpya, ukapae juu tena, vizingiti ulivyowekewa uweze kuvuka, kuta walizokujengea za kukuzuia zivunjike uweze kupita, kama Israeli ambavyo hawakuzuiliwa na bahari, na wewe usizuiliwe na chochote unachokiona mbele yako kama bahari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na usikatishe maombi, uendelee kuomba rafiki yangu. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe moyo, Mungu akupe imani, Mungu akupe matumaini, Mungu akupe kila unachokihitaji kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Miguu yako iliyolegewa itiwe nguvu, magoti yako yaliyochoka yatiwe nguvu, kinywa chako ambacho kimeanza kukiri kushindwa kipate neema, nguvu ya kuanza kukiri ushindi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana ni mwema. Amen.